Sasa rasmi Feisal Salum Abdallah, mambo yake, maombi pamoja na dua zake za kubalika klabuni Young Africans. Hii taito ama kichwa hiki cha habari ndicho ambacho kinalindima huko mitandaoni kwenye majukwaa yote, lakini pia mashabiki pia wa pande zote mbili, Young Africans pamoja na Simba, wamekuwa wakilijadili na kulizungumza sana sakata hili la Feisal kuweza kurejea klabuni hapo Young Africans. Maamuzi haya yametolewa na yeye Feisal mwenyewe binafsi, kwani ameona alipo kule huenda sio sehemu ambapo moyo wake unaridhia, kwani unajua huenda Feisal ameenda Azam kwa kuweza kama kuwakomoa Yanga hivi na huenda kwa labda mshahara ambao alikuwa akiupokea kule, lakini tunakumbuka kwamba Feisal na Yanga waliweza kupishana kidogo katika hali za kibinadamu, lakini bwana, tumeona Feisal huenda kwa asilimia zote na kadiriwa kwamba itakuwa tayari ameshaomba radhi na tayari moja kwa moja amejithibitishia kwamba tuthibitishe dirisha hili dogo Feisal Salum Abdallah anaweza akadondoka klabuni Jangwani na kurejea kukipiga hapo. Wengi wanatabiri makubwa kama Feisal marejeo yake Young Africans yatakuwa ni mazuri, kwani amekuja kipindi kizuri na bora na ni miongoni mwa nyakati nzuri zaidi, kwani kikosi cha Yanga ni kikosi kimoja ambacho cha kutazamiwa zaidi, kikosi hatari na kikosi ambacho kipo kamili gado. Yanga haina masahara kabisa, imekamilika, maforward, viungo, goalkeepers pamoja na mabeki wote wako fire moto. Sasa Feisal kipengele hiki cha kuweza kurudi Yanga ni kama ameuotea mchongo kwa sasa hivi, watu wanadai hivyo kwenye mitandao, lakini penye mazuri mabaya hayakosi. Pia watu wengine wanadai kwamba Feisal amejikaanga mwenyewe kwa sababu huenda asipate nafasi akakalishwa benchi, kwa sababu Yanga kikosi namba 1 kimetimia, Fei atacheza wapi? Hayo ndiyo maneno ya mashabiki. Wewe pia unaweza ukashauri na kutoa maoni yako kwenye upande na section ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kuishare video hii kwa wadau na mashabiki wengineo wapate kuona nini ambacho kinaendelea na ushauri wao utakuwa ni upi.